Ya Afrika, Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoendelea, wanasema ni progressive nation. Huko zamani tulikuwa tunasema Tanzania ni taifa changa. Sasa wachanga kwa umri, sababu tukilinganisha na wenzetu mabara ya Marekani na Ulaya, kuna nchi zina miaka 200, zina miaka 100, na sisi tuna celebrate, tunaadhimisha miaka 62, si ndio? Mwaka huu. Kwa hiyo ukijilinganisha na wenzetu bado ni wachanga kwa miaka, lakini tumekwenda vizuri kwenye maendeleo pamoja na uchanga wetu. Tumekwenda vizuri tena kwenye sekta zote, awamu zote za serikali hii. Hii nchi imejengwa kama nyumba, kila awamu inaongeza tofali, na ukiingia awamu nyingine ukiona tofali lililowekwa kidogo kokoto hazikuwa madhubuti, unaongeza kokoto ili nyumba yetu hii ipande juu na iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo tumepiga hatua vizuri. Kwa mfano, wakati tunapata uhuru mwaka 61 tulikuwa na chuo kikuu kimoja tu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini leo tunazungumza vyuo 30, 12 vya serikali, 18 vya binafsi. Na hivi ni vile accredited, lakini kuna matawi kadhaa ambayo yapo huko tunaendelea kuyajenga. Kwa hiyo tunaweza kutambua kwamba tumepiga hatua kwa kuangalia tulikotoka na sio kujilinganisha na mataifa makubwa ambayo yameshaendelea. Vijana wetu sasa hivi nyinyi mnaangalia TV, mnaangalia yaliyoko Marekani, yaliyoko Ulaya, afu mnasema ile ndiyo nchi. Hapa kwetu basi tu, nchi gani hii ya kuishi na hivi na hivi. Lakini ukienda Ulaya, mtu anataka aje Tanzania ahamie hapa akae maisha yote. Kwa hiyo lazima mjue hayo kwamba kuendelea kwetu hatujifananishi na wale waliopata uhuru miaka mingi, lakini wenye rasilimali za kutosha, wenye ujuzi wa kutosha, wenye kila kitu cha kutosha. Sisi safari yetu baada ya uhuru kuna phases tumepita, awamu baada ya awamu, maendeleo yamekuja kwa awamu awamu, lakini pia mabadiliko ya sera zetu mpaka hapa tulipofika. Tuseme kwa Mungu, alhamdulillah, tumepata maendeleo. Muwe mstari wa mbele katika kuelimishana, kwa sababu kuna matango pori huko yanasemwa semwa, kuna taarifa zisizo za uhakika na zisizo za kweli zinatolewa tolewa huko, mnazipatapata. Sasa niwaombe sana, tafuteni taarifa za uhakika ambazo serikali yenu inafanya ili muwe mstari wa mbele kuelimisha wengine. Mikopo wanangu, mikopo ile ni mikopo, ni revolving. Ule sio mfuko wa mafunzo kwamba ukishakulipwa basi, ni revolving. Tanzania hii tunazaa at a rate of 3.2%. Mkienda mikoani huko, mimi nakwenda mikoani kwenye mikutano ya hadhara, robo tatu yanaokuja ni watoto, kuanzia wadogo wadogo wanaofuata shangwe mpaka wakubwa wa age zenu vijana wapo hapo wanasikiliza. Sasa kasi ile ya kuzaa inakuza mahitaji kwenye elimu, kwenye maji, kwenye afya, kwenye kilimo, chakula, mahitaji kote. Na inapokuza mahitaji, ndio maana tumeweka mifuko ya kuzunguka. Mnaofaidika mkimaliza, mmepata kazi, unaweza kulipa, rudisha. Rudisha ili mdogo wako anayekufuatia aje apate mkopo ule na yeye asome. Sasa mkisoma hapo, mkitoka mkenda mkijikausha, si wazalendo wala hamtendi haki wala hamna shukurani. Lakini kama mna shukurani, wazalendo, nataka kutenda haki, rudisheni mikopo. Huwa nagombana na waziri wenu. Tulipotaka kuongeza mikopo hii, nikamuuliza waziri, niambie collection yako ngapi? Akanambia mama, it's only 42%. Nikamwambia imekuwaje 42%? Si unawajua waliokopa? Kwa nini hamwabani kurudisha hizo pesa? Kwa hiyo wanangu, mkitoka hapo, mkimaliza masomo yenu, mmebahatika, rudisheni hizo pesa. Serikali matumizi yake, hatuchapishi fedha kila mwaka, kwamba wabunge wakikaa na mnawasikia wabunge, peleka pesa kwenye umeme, peleka pesa kwenye njia, peleka pesa kwenye, lakini hawakwambie ni nendeni pale kuna pesa kachukueni ziende hapa.
Wao wanasema lete pesa tu, peleka pesa tu, peleka. Hatuchapishi pesa, tunakusanya kutokana na kodi za wananchi. Na wakati mwingine tukiona tuna upungufu, tukiweka vijitozotozo, kelele zinaanza kwenu huko. Mnakuja kutonywa huko vyuoni, mnaanza tozo, bibi tozo huyu, rais tozo. Lakini hamjui kwamba zile ndizo zinazojenga huko. Kwa mfano tozo tunazokusanya sasa ndio zinajenga shule za msingi na zahanati. Shule za msingi na zahanati. Tunahangaika kwengine kwa ajili ya vyuo na sekondari. Kwa hiyo rudisheni ili mfuko huu uwe unazunguka na wenzenu waje kupata kusoma. Mmesema uasherati ni vitendo viovu. Tunajua katika umri wenu tunawatunza, mnakula mnashiba. Sasa jiheshimu basi, jiheshimu, usiwe kipepeo. Hapa umetua umefungua, hapa umetua umefungua, hapa umetua umefungua. Kwa wanawake na wanaume, jiheshimuni, acheni haya mambo, nendeni kwenye laini nzuri, jiheshimuni. Lakini madawa ya kulevya hayatawafikisha pazuri. Hakuna mtu ametumia hii kitu akafanikiwa kwenye maisha, hakuna. Wote najua tuna mifano huko mitaani tunayoijua. Wote waliojiingiza kwenye haya majanga wameishia kuwa si watu, hawana hadhi. Akipita watu wanafunga milango, akipita njiani watu wanamkwepa hivi. Kwa hiyo angalieni vizuri. Walipotajwa makamu wa rais wasimame, wamesimama wanawake wengi kuliko wanaume. Marais wasimame, wanaume walikuwa wengi kuliko wanawake. Sasa hii limitation ife. Wanawake, wanaume wote wanaweza kuwa marais, wanaweza kuwa makamu wa rais. Mkianza mtindo huu, siku zote wanawake watakuwa makamu wa rais. Nataka kuona TAHLISO siku moja na rais mwanamke. Na pengine katika kipindi hichi ambacho mimi nipo, mnaweza mkavuna makubwa zaidi mkiweka huyo. Kwa hiyo sikuchongei Mheshimiwa Rais, lakini utakapomaliza muda wako, hebu tafuteni mmoja ambaye yuko smart, mweke aongoze hiyo taasisi. Jengine ninalotaka kusema, kama kuna mtu anakutia mawazo sie, hebu achana nayo, angalia maisha yako kwanza. Kwa sababu yapo tumetoka huko, si ndio? Amana inawezekana kuna lijitu huko, kila ukigeuka lipo, ukigeuka lipo, linakusumbua, achana naye. Your life is yours. That's the only gift nani God gave to you. Ndio zawadi pekee yake Mungu amekupa. Chunga maisha yako. Hayo mambo mtakutana nayo mbele pale. Utatafuta unayeweza kuishi naye vizuri, uishi naye. Lakini kwa sasa chunga maisha yako kabisa kabisa, usimpe mtu mwingine nafasi kukuharibia maisha yako. Hapana, hakuna upendo wa kuharibia na maisha. Mimi nitakufa juu yako, akafe umuone. Nitakufa juu yako, chozi linamtoka, kwambia kajinyongo, haendi. Haendi, asikuharibie maisha. Kwa hiyo nendeni, chunganeni. Nyinyi ni madada na makaka, chunganeni. Kasomeni, Mungu awape baraka, awawezeshe mfanye yote. Someni kwa bidii, lakini msiache kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yeye ndio atakaye kuwaongoza kwa kila jambo, lakini ndiye atakayekupeni njia ya kufika kwenye mafanikio. Kwa mtegemeeni sana Mungu. Baada ya kusema hayo, watoto wangu, niwashukuru tena sana sana sana.
Sasa hivi kuna wimbi ambalo linaendelea ndani ya taifa, hususan mapenzi ya jinsia moja. Jambo hili katika vitabu vyote vya Mungu limekataliwa. Hata kama tunadai kwamba kuna usawa wa binadamu, haki za kibinadamu, lakini pia inabidi tuwe na haki ya Mungu. Kwa sababu kama Mungu amekataa jambo hili na sisi tunaendelea kulifanya, kwa maana nyingine tunatengeneza taifa ambalo linakuwa na laana mbele za Mungu.
Tunatengeneza familia zenye laana mbele za Mungu, na hata wewe mwenyewe unakuwa na laana mbele za Mungu kwa wale wanaofanya. Na kwa sababu ukisoma katika maandiko matakatifu anasema mtu mume asilale na mume kama anavyolala na mwanamke, na mtu anayefanya hiyo wote anasema ni machukizo mbele za Mungu, na anasema watu wa namna hiyo wauawe na damu yao itakuwa juu yao. Kwa hiyo hili ni agizo la Mungu, naomba sana tulizingatie, tulipiganie ili nchi yetu iweze kuwa salama.
Acheni kuiga ya nje, ishini kwa maadili yetu. Sasa hivi wewe Mtanzania ujulikane wewe ni Mtanzania. Tuna mila desturi zetu za Kitanzania. Ya nje yale tunayoletewa haya tupeleki pazuri. Amesema mlezi, kuna wimbi hilo limeingia sasa hivi. Mimi niwaombe sana sana wanangu, muwe mabalozi wa wenzenu, walindeni wenzenu. Hii haki inayosemwa haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake. Kila pahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe mambo ambayo sio mila na desturi zetu tukataka kuletewa kama mila na desturi zetu na tuyaone ya kawaida. Haiwezekani. Tuna haki nyingi za kulinda. Tuna haki ya kuhakikisha unaishi, haki ya kupata elimu, haki ya kutibiwa, haki ya kupata umeme, ufanye kazi zako vizuri, upate maji safi na salama, utembee, useme, ufanye. Mahaki yote hayo tunayatoa, yote tunayatoa. Haya mahaki mengine, tafadhalini walindeni wadogo zenu. Nyinyi Mungu ameshawavusha, walindeni wadogo zenu. Vinginevyo mtakuja kuwa na taifa la ajabu, la ajabu. Huko tunakotembea nje mambo sio shwari, si shwari. Kwa hiyo tuishini kwa mila na desturi zetu za Kitanzania. Mambo ya kuletewa yapo ya kuiga. Suti zimetoka kwa wazungu, tunavaa suti tunapendeza. Liishie hapo. Kama unataka kusema kizungu cha kubana pua, jifunze, sema kizungu cha kubana pua. Unataka sijui kufanyaje cha nje kimekupendeza, lakini yale mengine tuishini kwa mila na desturi zetu.